Mheshimiwa Waziri, tukushukuru kwa ziara yako ya mara ya tatu kuja hapa katika soko hili la Kariakoo, na ulikuja hapa wakati soko linaendelea kufanya biashara, ukaja ukatatua changamoto mbalimbali. Ulikuja tena tulipopata majanga, na sasa tena upo hapa kuona kwamba tathmini halisi sasa na kuona kabisa baada ya tukio lile kutokea la ajali ya moto, kujionea uharibifu mkubwa na madhara ya soko hili lililolipata. Mheshimiwa Waziri, niseme kwamba naamini kwamba ujio wako ni wa kutoa maelekezo baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais juzi katika mkoa wetu na kuelekeza hatua madhubuti za kuchukua katika kuboresha mazingira mazuri ya kufanya biashara kwa ndugu zetu wafanyabiashara wadogo wadogo. Agizo mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha sasa kwamba fedha zinatoka kwa ajili ya ujenzi wa soko la Kariakoo pamoja na maboresho yake kwa maana ya ukarabati. Kwa hiyo sisi kama mkoa ni kuhakikishie kwamba mkoa uko salama na zoezi la kuwapanga wamachinga limeenda vizuri bila bughudha yoyote. Mkazo kwa serikali ya mkoa sasa ni kuenda kukabiliana na changamoto mbalimbali huku alikohamishiwa, kuona kwamba tunaboresha, lakini niwapongeze uongozi wa machinga ukiongozwa na makamu mwenyekiti Bwana Lusinde yuko hapa na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli hawa vijana wamefanya kazi kubwa ya kutoa elimu, kuhamasisha watu na hapajatokea mgogoro wowote, na wao wametusaidia sana serikali, muda wote wamekuwa mstari wa mbele kuwaelimisha wenzao, na ndio maana unaona mkoa wetu hakujatokea rabsha yoyote ya kugombana. Lakini pili, kwa ushirikiano huo huo na sisi serikali tumekuwa asikivu, kuna maeneo tunaenda tuone namna gani tunaweza tukaboresha, na ndio maana hata haya mawazo ya kuendelea kuyatafuta maeneo mengine tunayapata kwao. Wamesema DDC pale iboreshwe, walipendekeza Jangwani, lakini Jangwani ambao kweli iwe Jangwani na hapa hapa tulipo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaenda vizuri na sisi tuko hapa kwa ajili hiyo ya kupata maelekezo yako, lakini kama mkoa nikuhakikishie tuko tayari kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na wewe ukiwa waziri mwenye dhamana tuko tayari kukusikiliza.
Mimi nimefika hapa leo pamoja na naibu waziri wa fedha kwa ajili ya kufuatilia au kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu soko letu la Kariakoo. Lakini kabla sijafika huko, nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umekuwa ukiifanya katika kuwapanga wamachinga, na wewe mwenyewe ni shahidi, nimekuwa nikikupigia simu mara kwa mara kukutia moyo. Na mimi nataka kusema wanahabari, lazima miji ipangwe. Lazima miji yetu ipangwe. Na juzi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza kwamba tunahitaji miji iwe safi na salama. Kwa hiyo kwenye hili Mheshimiwa Makalla kwa kweli pamoja na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam mmesimama imara katika kuhakikisha kwamba mnawapanga wafanyabiashara wadogo wadogo ikiwemo wamachinga. Changamoto hazikosekani, lakini kazi yetu ni kuzitatua. Kwa hiyo kubwa, ndugu wanahabari, nadhani mwezi ujao tutafanya kikao. Nimewaita afisa mipango miji wa halmashauri zote nchini. Tunaoyaona leo yanayotokea katika jiji la Dar es Salaam, Mwanza, Arusha ya kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo, hatutaki tuyaone yanatokea katika miji mingine ambayo ndiyo inachipukia. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu Novemba tayari nimeshamwelekeza katibu mkuu, tutawaita maafisa mipango miji wetu wote wa halmashauri. Hivi unakuwaje afisa mipango miji watu wanajenga kiolela, wewe uko pale? Kwa kwenye hili niliona nianze kukupongeza Mheshimiwa Amos Makalla kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Nafahamu umepata changamoto nyingi, lakini na mimi nimekuwa nikikutia moyo mara kwa mara, na tutaendelea kushirikiana kuzitatua changamoto. Mkuu wa wilaya wametuletea barua kuomba majengo ya National Housing, na Mheshimiwa Lukuvi ameshatuma timu yake, wamekuja kufanya ukaguzi. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya majengo tunaweza pia tukayatoa, wenzetu wa Wizara ya Ardhi wanaweza pia wakayabadilisha kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kubwa, ndugu wanahabari, lililonileta ni hili la soko la Kariakoo. Kama mnavyofahamu, tarehe 10 Julai soko letu liliungua, na nimshukuru tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisimamia vizuri kuhakikisha kwamba ndiyo tulipoteza mali, lakini hakuna binadamu au maisha ambayo tuliyapoteza. Lakini nimpongeze sana yeye na timu yake pamoja kwa kushirikiana na wataalamu wangu ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuandaa mpango wa kutafuta jinsi gani tunaweza tukakarabati hili soko letu. Yalitoka mawazo mengi kwamba labda tusijenge kwa sababu liko katikati ya mji. Soko hili lilijengwa miaka 74 iliyopita, bado tunalihitaji, lakini tumepeleka maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana, ametukubalia. Sisi tulipeleka maombi ya kukarabati soko la Kariakoo, kwa hiyo ameyapokea. Kwa hiyo hili soko hapa litakarabatiwa, lakini pia tulipeleka maombi kupitia mkoa wa Dar es Salaam baada ya kutuwasilishia kujenga soko jingine jipya litakalokuwa na ghorofa 6 kwenda juu na ghorofa 2 kwenda chini. Kwa hiyo hizo ndio habari njema. Kazi kwenu, kamilisheni sasa michoro ile. Tunataka kuiona Kariakoo hii ikiwa na imerudi kama zamani, lakini pale soko dogo sasa tutakuwa pia na ghorofa 6 kwenda juu na ghorofa 2 kwenda chini. Kwa hiyo mimi basi wanahabari niwape mkoa wa Dar es Salaam mpaka tarehe 15 mwezi wa 11 wapeleke sasa maombi ya fedha ili sasa tuweze kuanza kazi ya ujenzi, na kazi hiyo ianze mara moja, na mnaweza mkatumia restricted tender kwa sababu hapa kuna wafanyabiashara ambao tumewatoa. Najua kuna kanuni za manunuzi lazima zifuatwe, lakini pia kuna exceptions. Waziri wa Fedha nadhani utanikubalia. Kwa hiyo tunaweza tukafanya restricted tender, na mimi nimeshaanza mchakato, kazi ianze tarehe 15 Novemba. Ombeni fedha, tuanze na ukarabati, lianze kujengwa soko jipya. Lakini kubwa ambalo nataka pia kulielekeza, sijui mmepangaje, lakini kipaumbele tunatakiwa kuwapa wale ambao walikuwa humu ndani, wale ndio wanatakiwa kurudi kupewa kipaumbele cha kwanza. Na nimeona michoro ile, hili soko jipya sasa pia tutakuwa tumeongeza idadi ya wafanyabiashara, kwa sababu lile dogo lilikuwa linachukua watu 600, hili sasa jipya litachukua kama watu 2250. Kwa maana yake nafasi ipo, naamini pia mtatenda haki mkoa na wilaya pamoja na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hao watakaoingia hapa, kwa sababu watu wengi wanapenda kufanya biashara Kariakoo. Kwa hiyo kipaumbele waliokuwepo. Namba 2, mtaangalia aina ya bidhaa ambazo tunataka kuzirudisha katika soko letu dogo. Hayo ndio maelekezo yangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini nikupongeze sana wewe na timu yako kwa jinsi mlivyolisimamia swala hili. Tumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Unajua ndio maana Waswahili wanasema mguu wa kutoka Mwenyezi Mungu ameuombea. Sisi Tanga tunasema hivyo. Tumeona rais amerudi, ameleta bilioni 32.2 kwa ajili ya kukarabati soko la Kariakoo.